Kidogo nikasikia ukunga, nikahisi labda ni nani, ni majirani wanagombana, unaona. Kafungua mlango saa hiyo hiyo, kufungua mlango nakutana na mtoto huko hapo mlangoni. Mtoto huko hapo mlangoni. Akamwambia nini? Akaniambia yule mbaba. Akamwambia yuko wapi? Akaniambia yule kakimbilia kule. Yeye mwenyewe mtoto anasema alishtuka, ile anashtuka akawa anaangalia na uso kwa uso, lakini tayari ameshapanda kitandani. Akamwambia ukipiga kelele na kuchoma kisu.
Nikatoka sasa nifungue mlango wa geti. Kuchungulia hivi nikamwona yuko kule. Nikarudi ndani resi. Kuingia ndani resi nikamchungulia dirishani anaingia bafuni. Kuingia bafuni kidogo alivyoona kelele imezidi akakimbia sasa kutoka kwa hapa hivi. Kakimbilia upande huu wa huku hivi. Karuka kwenye ukuta hapa hivi. Libaba linene kweli, kaacha mafuta na shati. Libaba linene kweli.
Kipindi hiki akarudi kwa njia ile ile alimuingilia mtoto kwenye nyumba hii ambayo tuko hapa muda huu, na mtoto alivyomuona akalia. Baada alivyolia akapiga kelele, baba yake alivyotoka akamwambia yule anakimbia. Akiwa anakimbia, majirani sasa wakatoka. Walipotoka ndio akakimbizwa, akapotelea huko, ndio akakutana na sungusungu.
Anapozungumza sasa hivi timu bado wako huko wakijaribu kuhoji watu, lakini pia wakijaribu kupata utambulisho wa huyo mhanga mwenyewe wa hilo tukio, kuweza kujua hasa nini kilijiri mpaka kufikia hatua ya kushambuliwa na watu. Hizo taarifa pia zilikuwepo, tuna kwamba kuna mtu anafanya vitendo vya kujaribu kufanya ubakaji, lakini tunajaribu kufuatilia pia tuweze kujua ni tukio hilo au ni matukio mengine, kwa sababu wakati mwingine kutokana na uzoefu wetu kuna kuwepo na baadhi ya matukio ambayo wahalifu wanatumia namna moja ya uhalifu. Inakuwa sio mtu mmoja, bali inakuwa ni wahalifu mbalimbali, lakini wanatumia namna moja ya kufanya uhalifu wao. Kwa hiyo yote hiyo nafikiri tunafanya ufuatiliaji wake pia kuweza kujua.